Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na unatarajia kwenda chuo kikuu? Au wewe ni mzazi na una mtoto ambaye amehitimu kidato cha sita na anatarajia kupanda ngazi ya elimu katika ngazi ya chuo kikuu? Au basi wewe una marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaokuzunguka ambao wamehitimu kidato cha sita na wanatarajia kwenda chuo kikuu? Au aidha haufahamu zaidi kuhusu maisha ya chuo kikuu ama matakwa ya mwanafunzi kwenda ngazi ya chuo kikuu. Gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na vitatokea vitufe vyenye maneno vitatu. Kisha chagua kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all notifications. Hapo utaweza kufahamu zaidi na kufahamu yote matakwa ama uhalisia wa maisha ya chuo kikuu kwa kutazama videos katika chaneli hii zisizopungua 8. Baada ya Baraza la Mitihani Tanzania kutoa tamko juu ya matokeo ya mtihani wa kidato cha sita, kinachofuata ni kuomba vyuo na kozi ama masomo ya shahada ya kwanza katika ngazi ya chuo kikuu kwa ajili ya kwenda kusoma. Ufaulu wa mtu mmoja mmoja ndio hutoa uelekeo ama maamuzi nini mtu ataenda kusomea katika ngazi ya chuo kikuu ama nini mtu hapaswi kusomea katika chuo kikuu kulingana na vigezo vya TCU vinavyotolewa kila mwaka juu ya wanafunzi kwenda chuo kikuu. Sasa yafuatayo lazima yazingatiwe kama yalivyoainishwa katika video hii, na tunaanza kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa, fanya maamuzi sahihi. Unataka kuwa nani na kusoma kozi gani? Mfano, unaweza unataka kusomea udaktari, uuguzi, ualimu, ufamasia au utaalamu wa maabara na kadhalika. Sasa haya yote utahakikisha unafanya maamuzi kulingana na ufaulu ulionao katika matokeo ya kidato cha sita. Hakikisha kila kitu kiko sawia kabisa kulingana na vigezo vya TCU, usije ukakosea. Kitu cha pili, ingia mtandaoni, tafuta vyuo na kozi zinazotolewa kwa kila chuo. Hapo itakusaidia kuweza kuainisha vyuo na kozi ambazo unazitaka. Kitu cha tatu, chagua chuo ukipendacho, ama unaweza kuchagua zaidi ya chuo kimoja na kisha uviainishe vile vyote uvipendavyo, na hakikisha kila chuo ambacho umekichagua na umekipenda kina kozi ama masomo ya shahada ya kwanza unayotakiwa kwenda kusoma chuo kikuu kulingana na ufaulu ulionao. Kitu cha nne, tafuta wazoefu wa chuo husika ama vyuo husika ambavyo umeweza kuviainisha ambavyo vinatoa masomo unayotarajia kwenda kusoma ili wakufahamishe uhalisia wa chuo. Si vema kwenda chuo bila kujua chochote kile kuhusu chuo kile. Yaani unafika tu unaona kila kitu ni cha kwanza, kila kitu unachoona ni kigeni. Hakikisha unatafuta wazoefu. Kitu cha tano, orodhesha vyuo vichache vinavyotoa kozi upendazo, kwa sababu ukiingia mtandaoni utakuta vyuo ni vingi, na hapa Tanzania kuna vyuo vingi sana na yamkini vikawa vinatoa kozi zote uzipendazo. Sasa orodhesha vyuo vichache ambavyo vinatoa kozi uzipendazo kwa usahihi kabisa. Kitu cha sita, unapaswa kulipa gharama za kufungua kila chuo ili uweze kuanza kuomba kozi unazotakiwa kwenda kusomea chuo kikuu, kwa sababu kila chuo kinaruhusu kozi kuanzia 3 hadi 5, inategemea na matakwa ya chuo. Lakini chuo cha chini kabisa huomba si pungufu ya kozi 5. Kwa hiyo sasa, ili kufungua akaunti ya chuo husika kuna gharama ambazo unalipa. Mfano, katika vyuo vya serikali unaweza kulipa Tanzania shilingi 10,000, lakini kuna vyuo vya private unaweza kutoa shilingi 40,000 au 50,000, vingine 30,000, inategemea na chuo husika. Kitu cha nane na cha mwisho, thibitisha na wasilisha uchaguzi wa kozi zako kwa kugusa neno apply now au submit your application. Hapo utakuwa umemaliza kuchagua kozi ama masomo ya shahada unayotarajia kwenda kusoma katika chuo husika, na hapo utakuwa umemaliza na kisha kusubiria majibu. Sasa vitu vya kukumbuka katika hatua hii. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha Usitumie gharama kubwa kuomba vyuo vingi mkupuo. Omba vyuo vitatu hadi vitano vinatosha tu, tena vyuo vya serikali. Kama unaomba vyuo vya private, omba tu vitatu vitatosha, kwa sababu utajikuta unatumia gharama nyingi iwapo utaomba vyuo. Fikiria uombe zaidi ya vyuo 8 ambavyo viko hapa nchini Tanzania, utatumia zaidi ya 80,000, na hapo kila chuo tume assume ama tuna amini kwamba umetumia Tanzania shilingi 10,000 tu kukifungua, lakini vyuo vinatofautiana gharama zake. Kwa hiyo hapo utajikuta unatumia gharama kubwa, na yamkini ukakosa, umeomba vyuo na unakosa. Kwa hiyo 80,000 yote umeipoteza kwa kuomba vyuo. Kuwa makini hapo kwenye matumizi ya gharama kuomba vyuo. Kitu cha pili cha kukumbuka, hakikisha unachagua kozi ukizingatia vigezo vya TCU. Kabla hujaomba kozi yoyote, hakikisha umepitia vigezo vyote vya TCU vya kila mwaka, kwa sababu hivi vinatumwa na TCU kila mwaka kulingana na ufaulu uliopo kwa mwaka husika. Kitu cha tatu cha kukumbuka, usikurupuke kuchagua vyuo na kozi, bali jidhihirishe ama ridhika na watangulizi ambao wameweza kukuelezea juu ya chuo husika ama vyuo husika ambavyo umeweza kuvichagua. Na hakikisha humwamini mtu mmoja, uliza zaidi ya mtu mmoja, yamkini mtu mmoja ana nia mbaya na wewe akakudanganya. So hakikisha unapitia ama unaulizia watu zaidi ya mmoja ili uweze kupata uhakika kamili na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kitu cha nne na cha mwisho cha kukumbuka, kumbuka password uliyoingilia kwa kila akaunti ya chuo ulichoomba. Kila chuo unapofungua akaunti na kumaliza malipo, kuna password unaweka pale ili uweze kuwa unaingilia kuangalia taarifa yako na kuangalia hali ya uchaguzi ama selections kama umechaguliwa au la. Hiyo itakusaidia kuangalia majibu ya uchaguzi ama selections iwapo hujatumiwa message baada ya uchaguzi ama selections kukamilika. Video inayofuata itakuwa inazungumzia swala zima kuhusu selections ama kuchaguliwa kwenda kuanza masomo ya shahada ya kwanza katika ngazi ya chuo kikuu. Basi tazama katika linki hapo chini ili kuweza kutazama video inayohusu selections ama kuchaguliwa kwenda chuo kikuu.